Alkhawdh majmau lmai alladhi yudhau fi ardhi lmahshar yauma alqiyama. Tunaposema hili birika, ndugu zangu, ni mjumuiko wa maji ambaye utakusanywa na utawekwa siku ya Kiyama. Taridu alaihi ummatun, umma wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watapata fursa ya kwenda kunywa. Huu mustamidun min alkauthar alladhi fi ljanna. Maji haya yanatoka katika ule mto wa Kauthar, ambaye mto wa Kauthar huu uko peponi. Min sifati alkhawth, katika sifa hii haudh. Mauhu, maji yake, abyadhu min allabani, ni meupe kuliko maziwa. Man shariba minha fala yadhmau abadan, atakayekunywa yale maji hatasikia kiu tena. Ziko sababu za mtu kuifikia. Wa min asbabi lurud, na katika sababu za kwenda kupata hii haudh ni atamassuk bilkitabi wa sunna. Ndugu zangu, kushikamana na kitabu na sunna, wathabati alayhi, na kuthibiti katika kitabu na sunna, walbu'd anil bid'i almuhdathatin fi ddini, na kukaa mbali na yaliyozuliwa ndani ya dini. Qala al-Imam Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi rehma za Allah anasema katika wale watakaofukuzwa katika hili birika, man irtadda an dini lislam, ni wale waliortadi, waliotoka katika hii dini, wa ahdatha fihi ma la yardhahu Allah azza wa jalla, na wakazua yale mambo ambayo Allah hayaridhii kabisa katika dini. Wa ashadduhum tarda, na wale ambao watafukuzwa zaidi, man khalafa jamaata almuslimin, ni wale ambao wataikhalifu jamaa ya Waislamu, wataacha ile manhaji sahihi, wao wakakaa mbali na manhaji zao, wakaanzisha manhaji zao. Hao watakuwa na hatari mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almusrifuna, ambaye wanafanya israf katika madhambi. Almu'linuna bikabairi dhunub, ambaye wanadhihirisha madhambi makubwa bila uoga, wanakula riba wala ana wasiwasi, wanakula mali za mayatima, wanafanya shirki, wanafanya marogo, sihir. Wa ashabu zai, wanaofuata matamanio ya nafsi. Hii siku ni nzito, hapo hesabu bado, hapo bado hata siratu hamjapita. Thania, katika jambo la pili, alhadharu min adh-dhulmi, tahadhari na dhulma. Usidhulumu watu. Dhulma ni neno pana sana. Sisi tukisema dhulma huwa tunakimbilia huyu kamdhulumu pesa mtu. La, kila yule unayemfanyia ndivyo sivyo, ile inaitwa dhulma. Unsur akhaka dhaliman au madhuluma, mnusuru ndugu yako yule anayedhulumiwa au anayedhulumu. Ittaqu dhulma fa inna dhulma dhulmatin yawma alqiyama, epukeni dhulma ndugu zangu, kwa sababu dhulma hii ni giza siku ya Kiyama. Ukiwa gizani utafikaje kwenye hichi kikombe? Ana faratakum ala alkhawdhi, mimi nawatangulia kwenye birika langu, mimi natangulia. Kisha akasema wala yaridanna alayya aqwama, watakuja siku ya Kiyama watu wanataka yale maji kuyanywa, wanayesogelea wanywe. Thumma yuhalu baini wa bainahum, kisha kitakuja kizuizi baina yangu na wao, hawatoweza kuyafikia yale maji. Kisha niseme innahum minni, ya Rabbi, hawa ni katika mimi. Kisha kusema fayuqal innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui ni nini walikizua baada ya hapa, walibadilisha. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, aseme suhqan suhqan liman badala ba'di au liman ghayyara ba'di, awe mbali yule aliyebadilisha dini ya Allah, awe mbali na hiki na haya maji, hatopata fursa.